And they should have never bring it in our noses here. So you guys that want to analyze, you analyze nini na nini, the sex stories, they barely go places in court. The judicial system is busy with watu wamenyongana, wameuana, wamefanyana nini, mnataka kuleta sex case zenyu kwa koti. Like mnadhani gava inawafanyia kazi? Mnalipa ushuru kwenda kupeleka kwanza story kama hizo Kenya, it will not even be listened to any court. What I'm saying is this, guys, be useful in your mindset. Ukijua umelala na mtu amekufanya umemwaga, umemfanya kamwaga, whatever the case is, and it may take that long, I don't think you need to talk about it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It was something that happened 3-4 months ago, 6, 7 months, 8, 9, almost 1 year now. Why did they have to fufua hiyo story saizi? Mbona wali have kuifufua saizi? Mnafanya MC the year now is looking like a village champion. Up please. I'm saying point here, you're telling me to up. Let me bring you up. Kama una point ya maana unataka kudistract hii point yangu, nitakurusha shakaola na nikucharaze kama bloody fool. Wacha nisikie unasema aje. You better have something to say. Nimesema up. Ndio hapa siko peke yangu, niko na JD. Kuja, nimekutumia invite. Anyway, wewe umekaza mkundu yangu up up. Hebu sema boss. Kaso pia kayue. Yellow?
Mambo.
Tony.
Mm.
Umekuja vacation huku. Sema.
Mambo.
Hmm?
Uko aje?
Wewe usiniulize vile niko. Hebu sema kenye nimekuleta hapa juu tafadhali. I'm in the middle of something very important. Don't piss me off. Moderators, wachana, mbona mnamshukisha? Uliza niko aje? Usingeandika huko chini uniulize vile niko. Kasi ya hii. Nimetoka kazi nimechoka. It's 11 almost 12 a.m. in the morning. Unaniuliza vile niko. Do I wewe? Kuja hapa kuniuliza vile niko. I'm already dealing with enough kwa hii dunia. Wacha kuniuliza vile niko. Wewe kuja useme kenye nimekuleta hapa juu. Na watembeze kiatu. Anyway, yeah guys, hiyo live wanajua mtatu. Acha niweke tu money guns. Na mtume live goal bara. Kila mtu tulisema komboka. Everyone is a hustler here. Imagine nimetoka 15 hours shift nakuja another 20 hours shift. Aya, tumeni nimewekea handout ndio msinini, msiseme mna kakitu. So guys, na mnifollow guys bana. Sasa ningefaa nimefike level at level nifika nimefika 250 220 at least 220,000. So guys, in my opinion, sasa wana kina nani hawa? As I said, as I was expressing myself with my American English before somebody interrupted me. Aro. Doro nalipoga every Friday. Why do I have to wait ndio niambie nikuulize pesa ya pombe? Anyway, as I was saying, in my opinion, I think hawa watu watatu, MC and the two concubines, they should have never bring this story here on TikTok. Unaona, like to me I think, I swear to God, kama nimepatikana kwa scandal yenye nimefanya kitu, if I was guilty of something, I would not bring it here. Hizi scandal zote mnashindaga mkiniandama nazo, hakuna hata moja mshaikuwa na evidence that I'm guilty. I'm always defending myself, I'm always explaining something that somebody else is out there saying. Siku yenye mtanipata kwa scandal na evidence, I would never come here and talk about it, especially za wenye wamekulana. Unanielewa? Nikipatwa mahali nimekula mtu na kuna evidence tumekulana na huo mtu, I swear to God, nitamtafuta niende nimalizane naye. In fact, nitamtafuta twende tuchape rematch than tukuja hapa tuanze kuongelea hizi stories za mwenye alifanya, mwenye hakufanya. That is childish, bro. Them, that was childish. They should have never bring that story here. It makes no sense. And then nakwambia kesi kama hizi ndaziendagi mahali. Hizi stories za kukulana sijui umeenda na kotini, it will never go anywhere. Never.
And they should have never bring it in our noses here. So you guys that want to analyze, sijui analyze nini na nini, the sex stories, they barely go places in court. The judiciary system is busy with watu wamenyongana, wameuana, wamefanyana nini, mnataka kuleta sex cases zenyu kwa koti. Like mnadhani gava inawafanyia kazi? Mnalipa ushuru kwenda kupeleka kwanza story kama hizo Kenya, it will not even be listened to any court. What I'm saying is this, guys, be useful in your mindset. Ukijua umelala na mtu amekufanya umemwaga, umemfanya kamwaga, whatever the case is, and it may take that long, I don't think you need to talk about it. Anything past 3 months, it's not a case to open. Unasikia? I'm just saying, like, why you do it all that time to come and bring it up here? For what reasons? Okay, what was the agenda? I'm not supporting any bad behaviors, but I'm saying we are grown people here, guys. Hii story mnaniudhigi nao mkisema ati sijui people are victims of situations. A grown person need to understand when they're doing something right or wrong. You can't tell me you did something or something happens to you. You're waiting days, hours, days, months, weeks, and then you start want to open up after. Ni kama hii story ya huyu, do you guys remember Johnny Depp's wife? Johnny, the one who worked in that crazy movie in the sea. The wife, was she the fiance of the wife? Not everything that every woman is a victim. Sometimes, I'm just saying this from my heart because I now have kids, especially my firstborn is a 17-year-old. What I'm saying is this, ladies, as much as you all want to always be the victim of the situations, especially when it comes to story kama hizi, I urge you all to also be responsible. Guys, a woman being responsible for herself would save us a lot of cases in the world. That is just for a fact. You don't have to be lured in something that you can avoid being in that situation. You don't have to be dragged in somewhere that you can avoid being available in that space. Most of you Kenyan women, especially Kenya, mnapenda pombe za bure na chakula. Ukishanunua tu pombe hivi na chakula, unaenda kupeana kasusu. Umepewa tu KFC hivi, unaenda kudinywa. Yaani unadinywa hadi juu ya chips. Umenunua tu chipo hivi, ushaenda ukapanua mguu. Kuwa hiyo kitu yangu, chukua ni yako yote. When you guys start having some dignity in your mind, some responsibility, ukuwe serious na maisha yako, huwezi tombwa juu ya chips. That is, guys, that is a fact. If you want to argue with me, call me names. Most of these women, hata wenye wako hapa kwa hii life size, wengi wao wamedinywa juu ya chips, chips kuku. Umedinywa juu ya JD. Guys, any single man atakwambia twende kwangu, ati sijui mara niko na bottle huko. Anytime umeshadandia gari ya mtu, the moment you're hanging on a single woman, a single man's coat, na ana bibi na anaishi peke yake, tumia akili. Pengine ametafuta malaya hapa kwa hiyo la club that night hajapata mtu, wewe ndio umekuwa available. Why would you agree ukiassume that wewe utakuwa spared? Nitawakoma, but pia nyinyi chukueni responsibility. Usidinywe juu ya chipo, usidinywe juu ya pombe, usidinywe juu ya sijui nini. You can as well control that. If Beatrice and her friend were really responsible that day, they should have said no, tunaenda nyumbani, it's late, nimeacha mtoto. What, in fact, both of them are mothers. Both of them are parents to kids, young kids. Umeenda kulala kwa nyumba ya mtu. Imagine guys, listen to this scenario. Hold on, let me take a shot for that. This shot is specifically for this is what I want to narrate right now. God bless America. Bless Jack Daniels. Bless who discovered this nice drink. So good. It's so good. It gets in your head. It messes your brain. It gives you energy to say things. Hallelujah. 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 What I was saying is this, guys. Imagine that scenario that mko kwa club. Me used to party a lot I know, man, parties in Kenya are always lit, especially with their age. I used to party when I was the age 23, 4, 5. Man, those days I used to party a lot in Nairobi. Mi nilikuwa naenda hizo mi kwanza nilikuwa naenda ma strip club zile ziko pale River Road. I used to have this dude, mabeshte zangu walikuwa na do, like, I don't know how they are doing it. The most of the friends that I used to have back in the days walikuwa na pesa na walikuwa wanapenda raha. Ni people that they would take you to the most nice expensive places and they will never help you out. In other words, what I'm trying to say is this, guys. This is a scenario whereby tuko kwa club, sijakupigia simu, umekuja kwangu. Remember, these are single, single mothers of two young kids. Tumetoka nayo kwa club, tumelewa ama umelewa. First of all, a responsible person does not drink recklessly, especially a woman. You cannot drink where you forget your purse. You cannot drink where you forget where you put your phone. You cannot drink and knowing very well you're not driving, you don't have a driver, you have to go back home to your child. Mimi nawapasha leo, Diana Feminist will talk of feminism huku. Mimi hapa napasha hao madem, the irresponsible women that want to hang out to every club, drink, get reckless, and then the next day you want people to defend you here for your misbehaviors. We also need to call these young people out. These ladies has opportunity of hiring a cab, sijui ni Bolt, sijui ni nini. Take me to my doorstep. Utapandaje gari ya mtu wako kuchukua kwa mlango yako? Unasema tena nikupeleka nyumba. How would you jump in somebody's car who did not come to you to your doorstep to pick you up? You're expecting this motherfucker has been in the club clubbing and drinking alcohol akupeleke kwako. Kwani mnaacha akili pia nyinyi na nyinyi? Guys, yenye pombe, when money and alcohol is involved, anybody that has a brain, place kuna money na alcohol. Mtu mmoja aniandikia hapo chini, hakukosi nini? Where there's money and alcohol, what would you not miss? Where there's money and alcohol, ni nini hauta miss? Somebody write it down there for me. What would you miss where there is money and alcohol? No. Mnakosea. Si usherati na si women, ni sex. Women and men are already involved. Where there is money and alcohol, sex must come in. That is a fucking common sense. Unasikiza? Na mimi naambia men are smart out here. There's no fucking man atakwambia nikupeleke, let me go drop you. Guys, we are talking of 2, 3, 4 a.m. in the morning. This motherfucker probably has scrolled through his phone. Hajapata mtu wa kwenda kutomba hiyo siku. Amekuangalia hapa, amekutamani. Unajua pombe zake zimekuambia leo ni wewe, lazima anguke na wewe. Wewe bado hapo unapiga kama mjinga. Instead of watu kuwa na heshima yako, instead of respecting yourself, utafute cab ujipeleke nyumbani. Anakuja anakwambia ndakudrop. I'm not here advocating for any disrespect. I'm not here advocating for any bad behavior. But I think it takes two to tango. We all need to be responsible with our behaviors. We can't just always be pointing fingers. Oh, he did this. Oh, he did that. Oh, she did this. Oh, she did that. We all need to be grown people. In this situation of Chris and these two ladies, those two ladies were busy enjoying pombe. Walijiuliza watafika aje nyumbani. What was their end goal of getting home? How are they going to get home? They don't drive, they don't have a car. Wako sijui somewhere along Thika Road. Walikuwa wanaenda aje nyumbani? That is the first question you said. Na wameacha watoto wakilala na house girls. How are they planning to go back home? Let's say for instance hawakupatana na Chris kwa hiyo club. Walikuwa wanapangaje kurudi nyumbani? Somebody answer me. How do you busy taking, guys, the consumption, hata the alcohol itself say more consumption of alcohol may be, kizungu inasema may be harmful to your health. May be harmful to your ngoa, to your health. They were both consuming alcohol.
And it's not my story, it's their story. They're confirming that they were drinking alcohol. How are they expecting to have control of themselves while they're drunk? How are they expecting to get themselves back home to their kids while they're drinking alcohol with no driver in their vehicles or with nobody assured them to take them back home? Jason, cheza na handouts, my brother. Story ni mingi hapa, but mimi ndasema hivi. Mimi nilikuwa, I'm not in the middle, I'm not on this side, I'm not on any side. I'm speaking on behalf of those who have not heard the story, and I'm speaking on behalf of those who want to relate to what I'm saying. We cannot just blame one person. I'm not blaming the ladies, I'm not blaming MC Chris. But ladies, also be responsible. Kama uko club unakunywa pombe, pombe yenye umenunua na pesa yako, jiheshimu hivyo hivyo. Kama una pesa ya taxi, tafuta mtu wako wa nduthi. Ule jamaa wako wa nduthi, make sure ako kila mahali na wewe. Umempigia simu, niambie ni aje, Brayo, niko hapa kuja unichukue. Heri uende udinywe na Brayo mtu wako wa nduthi than udinywe kwa nyumba ya mtu amekuchukua kwa club mwenye ako kwa amepanga kukudinya hiyo siku. Kwa sababu majamaa nduthi wanawadinya kushinda hata vile my boyfriends wenyu wanawadinya. Unanisikiza? So don't just, we should not be here being hypocritical, just calling one side out. We need to say the truth. These ladies too, Diana Rose, these ladies too also needed to be responsible for their own actions. By the time they were drinking, what was the expectations? Where were they going after drinking? Were they supposed to be going back to their kids? Were they still going to hang out in the club the whole night? Ama how? What was, which transport, which means of transport did they have to take them back home after getting drunk? 3 a.m. in the morning, in the middle of nowhere. Thank you, Jason. Appreciate you, one and only brother. A true friend that is out there. Jason, I'm in some mess. Hebu nitumie nini? Nitumie Nizel $200. Guys, somebody is not answering this question. Walienda huko past 2, 3 a.m. in the morning wakitoka club. What was their plan? What was their means of transport? How did they plan to get their asses back home? Ama kao pia, ama wapi, au pia walikuwa mawindoni. Unajua sasa nyinyi mnakuja mnarukia mwanamume, mnarukia. You guys sometimes blame men. I think these ladies could have been kwa nini? Hey Jay, congratulations on level 30. Au madem pia probably walikuwa mawindoni. Who knows? What if kama pia walikuwa mawindoni? What if kama walikuwa na walienda kunini hiyo soko ilikuwa mbaya hiyo siku wakasema. Jason, thank you. What if kama walikuwa mawindoni? Who knows that? What if kama walienda kuuza kuma na hiyo siku soko ili turn upside down, Chris akawakolea. Guys, hebu imagine in Nairobi, hata kama ni mtu unajua, a man, literally, a man that you know, you're drunk, entering his car, not knowing where it's going. Jason, thank you. Appreciate you, bro. Big time. How do we know what their plan was? Guys, follow Jason up there for me. That is a brother and a friend that you want to have always in your family. Sasa amenipatia 50 hundreds. Mtu anipigie hesabu. 50 hundreds ni how much? He gave me 50 hundreds. So thank you. Thank you, bro. What I'm trying to say, guys, let us all be responsible for our actions. We should stop playing the victim of the situation all the time. I believe we're all grown people. If we are all responsible for good things that we're doing, we'd make this world a better place, because there will be nobody blaming somebody for did not doing this, did not doing that. I may say this. Maybe Chris alikuwa na nyege, alikuwa na kutu, ametafuta mtu wa kwenda kumwagilia hizo oil kwa shimo. At that particular time there was nobody. Maybe ameangalia simu, amepiga, nobody's available. Then akapita na wenye walikuwa. So you all go and check yourselves. And those who are discussing and analyzing this matter, don't just take sides. I'm not taking Chris's side. I'm not saying what happened was right, but these ladies too need to be questioned. Next time you're taking your ass in a club, make sure you have money for Uber, make sure you buy yourself alcohol, and you're able to take your ride back home to avoid all this disrespect.
Because disrespect becomes in. Disrespect, guys, usually disrespect comes in when you cannot pay your bill. It's so easy for a man to access a woman when she can't help herself to pay her bills. If these people are driving, if they were both having cars, if they were both able to get their way back home, I swear to God, they would have been like, oh, Chris, you know what? My car is parked out there, or rather my driver is waiting for me, or rather my friend is dropping me back home. I can't go with you. That would have saved us all these commotions. Don't you guys think so? That would have been the easiest way to save us all this trouble. We wouldn't be here discussing this situation. If they had a ride home, we would not be here right now. But they accepted to enter the vehicle knowing that wanaenda kukulwa. Guys, upande kwa gari ya mlevi, Nairobi, at certain time of the night, what are you expecting? Kwani were they going, walikuwa wanaenda kunini? Were they going for Bible study classes? I'm just curious, like I'm just asking out of curiosity. Were they going for Bible study? Is Chris a pastor ama is a Sunday school teacher? Was Chris going to teach them the verses of the Bible? I don't know. It's a question I'm putting out there for you guys. Sometimes not being available on people's spaces saves you time as a person who is responsible for themselves. Sometimes having your own money earns you respect for being disrespected with people that will buy you alcohol and ask you for sex. Sometimes having your money will save embarrassments of kutombwa juu ya kununuliwa chips na kuku. And I'm done. Pandeni juu hapa mlete maoni. Maoni zina maana. Tusikie huyu anasemaje. The wise man has spoken. The rest is history. We are on internet. Guys, follow Jason there for me. Jason, thank you so much, my brother. I hope hujapunguza coins za birthday. Man, we're a few days away. I'm not anxious. I'm not curious. I'm whatever. Whatever happens, happens, man. At this point, I'm just okay with that. Like, honestly, where on internet, shuka chini. Go look for net, then urudi hapa juu. Guys, come on, come on, come on. Bring us your opinion. We need your 2 cents here, your 10 cents, your 20, your 12 cents. We need to discuss this. This is a public matter. They brought it to us. Let us talk about it. Hey, camera on.
Okay, Biggie, mi na feel hakuna wasichana kuwa useless kama hawa Nairobi babes.
Camera on, camera on. Don't fail, don't fail. Camera on, please. Before you fail, camera on. This is an open discussion.
Pardon?
Sitaki sura yangu irekodiwe useme mimi ndo nilikuwa naongea. Hata wewe turekodiwe na fungua kamera.
Okay, Biggie, sijatoka kwa bed. Drop me.
We like it when you're in bed. Hapo bed, hiyo bed ndio sasa inaleta shida kwa hii TikTok.
Sina nguo.
Fungua kamera. Hapo kwa kitanda ndio tunapenda.
Drop me.
We like it. Hapo kwa bed. Fungua kamera. That is our favorite spot.
Nini ni drop? Mi sina nguo. Siwezi nini kamera.
Haya, ongea. Peana opinion yako.
Okay. Now I feel hakuna no, No, me, I'm not being biased.
And be honest, don't be biased with your silly ass comments.
I'm just nini putting things as they are.
You've heard my point. I want you to read this story with what I've discussed.
Those, yeah.
Guys, listen. First of all, if you guys are coming up here, I'm not here to discuss anybody, kusengenya mtu, kuita mtu majina. I'm here to say the truth. Remember, I'm only responsible for what I'm saying here. So if you're coming here usikuje kunizindikisha, and I don't need backup bonds and backups. I've already said what I said and I stand in it. My opinion ends with this. They were both wrong and everybody should have been taking the responsibility of their actions. Starting with Chris, not taking drunkard, not being sure if these chiles want to give up their nunus or not. Second to those ladies, those two ladies, they should have taken a Uber or have a own ride, take them back to where they belong to. And taking their asses to a man's house, assuming it's going to be Christmas as usual. That was a mistake there. They should have all been responsible for the way they acted. It would have avoided us being here today discussing this. Mkundu ilienda wapi? Nani aliingizwa vidole kwa mkundu? Inge to save time. Chris, next time, pick some bitches that are ready to give up the cat. Wasichana, next time, Enda kwa nyumba ya mwanaume if you're willing to give the card. Usiende kwa nyumba ya mwanaume uanze kusumbana na mimi. Ukikuja kwangu uanze kusumbana, I swear naweza kupiga mgongo ngumi na nikurushe huko nje. Nikiwa na nyege na nimekuchukua kwa klabu, unajua tunaenda kufanya ile kitu. Tusije hapa kusumbana, anza kukushika, oh sijui bado, oh usinishike, usinishike nini, umekuja kwa nyumba yangu. Usingepanda huko trailer uende mahali ulikuwa unaenda. Bloody fool. Haya, tupatie nani? Chukua mic nani?
Okay, big
Wewe go get a mute ama ushuke chini.
Okay, Biggie, what you should know ni hakuna wasichana kuwa nagging kama hawa wa Nairobi kama wamelewa. Though hao wasichana kwenda huko, they wanted it.
Hold on. Nagging in what context? Explain us.
Si
Explain.
nagging kama nyege inawasumbua. Umesikia wote wawili ni single moms, wote wawili na wote walikuwa dry spell for a long time.
Oh. Yeah.
So wao kwenda kwa Chris, they knew what they were doing. Yes, au walikuwa wameenda kukuliwa.
Let me ask a question. Let me ask a question. Let me ask a question, Jay. You being a woman, if you find yourself in their situation, what would it be like? Like ungejitoaje kwa hiyo noma?
Hakuna noma hapo Bigi. Mimi kama nimeamua kukufuata, tumetoka kwa club pamoja, tumekunywa, definitely mimi najua unaenda kunigonga. Hakuna story mingi hapo. Hao walikuwa wanajua na walikuwa wanataka kugongwa.
Oh, so ukitoka na mimi kwa club, ukiingia kwa gari yangu na nikwambia nawapeleka home na ni divert barabara, hauta you will not start questioning ama uta feel some type of a way.
Let me tell you, hakuna kitu, hakuna dem anajuanga ati natoka klabu. Kama alikuwa amesema na wa drop home, au wasichana wangemwambia hata no need, wacha tuchukue cab yetu twende. But vile Chris alisema ana nini, anaenda na wao kwake, they were very much willing. Kweli walikuwa wanaenda kufanya nini? Walikuwa wanaenda wa chill kidogo alafu waende home? No, they knew wanaenda kudinywa and they wanted it. They wanted it. Deep down they wanted it. Hizo moments zote walikuwa, acha nikwambie Bigi, hakuna kitu nini, hakuna kitu ati dem amefosiwa. Unaona hata tukameet na wewe saizi, deep down najuanga naenda kumeet Bigi kama nitampe ama sitampe.
Exactly.
Yeah. Okay, thank you. Bye. Good day.
I like her sentiment. I like her, guys. I like her. She has a point. She has a valid point. She has a very valid point. I think that is a point that we want to hear here. Guys, let us not be biased. Let us stick to the script that is not scripted. Let us stick to the reality. I want us to come and discuss here, and we can disagree to agree on certain basis of point. But in my opinion, mimi guys, nilikuwa naishi Nairobi. I used to lewa and I used to tell you one thing. Wasichana wa Nairobi hakuna kitu mnafanyaga kama kujiachilia after mmepiga maizi. Mkishalewa nyinyi hupeana kama shughuli zenye haziko. Unaona? Hata saa zingine mtu akiniambia ati you are drunk and your question you are cautious, you are, ulikuwa unauliza mtu, wengi wenyu hata ndio mnachukua hiyo CD mnarusha chini ya basi. Msije hapa kujifanya ati sasa juu umelewa ati wewe uliuliza CD iko wapi. Guys, imagine dem amelewa na ako na nyege, ushamshika matiti ama umemnyonya matiti. Atakuuliza mahali condom iko. Mwingine anashika hiyo mboro yako ni hata ndio wanakurepu ukifika kwa cribs zao. They still stay. I'm not supporting Chris. I'm not saying that whatever happened was good. But responsibility takes both adults to own their actions. Thank you, very important. Let's listen to the next person. Huyu naye amepandishwa hapa na suti yake. Umekuja kwa ofisi hapa.
We, wachana na mimi. Unanisikia?
Sikusikii, shuka urudi.
We, wachana na mimi.
Mnakuja na iko hapa. Guys, mkuja hapa kwenye wote mnalamishwa chini, mnapiga exercise. Pigeni 1 2 3 hapo chini ndio mkuja. Listen. Kuja hapa kuongelelea mada yenye inaendelea. Msikuja hapa kunichokora akili. Moderators, wacha let me bring these people up. Wacha moderators, wacha nyege zako, punguza nyege tafadhali. Jose wachopa mambo.
Agency hiyo.
Sasa ya kazi, umekuja mada ama umekuja kuspin?
Mi nasema hawa mademu alikuwa wanataka shida sasa ya wa mademu demu kwa.
Usiseme juu nimesema Jose, toa opinion yako within from your heart. Don't just say it because don't support Jose. Jose hapa amekuwa nini? Guys, Jose ni mtu wangu. Huyu atasema kitu yenye anasema. Ana Jose anatoa opinion yenye anataka kusikia. Jose is my guy, so he will support what I'm saying whether it's bad or good. Okay, let's go guys. Niko na 1 hour to go. Naenda kulala saa 7:30. I have an early morning tomorrow. Kipenzi, hey. Si kipenzi, naitwa nani? Mapema. Mapesa.
And guys, another thing I want to say, the young people that are busy hustling hard, craving and hungry for money and power, look at what is happening to these young billionaires in Kenya. Guys, that is a sign of these motherfuckers are not getting that money in a legitimate way. Wanaoshana, wanagongana, wana blackmailiana, wana double crossiana. If you have a way of getting your money the right way, guys, you will enjoy your millions in a peaceful way. Nothing you're doing out there in darkness will never come to light. These young individuals that are dying are not getting it the right way. They're doing some shitty stuffs, and I know it's what young people mentality is involved in. You guys want it fast, want it so quick that you're forgetting after getting it that endelea. Hapa ndo mnapigwa risasi ya mkundu, unafuka, unakufa kama kifeko, unawekewa chakula kwa sumu because umefika kwa wenyewe, unajua nini endelea, umewekea chakula. Jay umerudi. Jay ulikuwa hapa juu.
The big nimechukua nimepick call ya job.
Job inasema
Job nilikuwa kuna vitu nilikuwa nashughulikia sikuwa nimemaliza jana.
haya.
So wacha nikwambie kitu moja, and I'm not trying to tarnish all the MCs names. MC wengi wanafanya, unaona, after event. Okay, wait, I'm not mentioning anyone. I'm not no.
Haikuwa an event. I don't be disrespectful.
Yes.
Just state your point without putting somebody down.
Okay, sawa basi. Okay, sorry. Okay, sawa.
It was not an event. They were both in the club.
Okay. Okay, sawa sawa. But nimesema kama au wasichana wamesema they were drunk, hiyo ni kitu moja. Dry spell ilikuwa imewagonga wote for a long and, na wote ulisikia mmoja alisema she wanted it. Na siku hizi sijui kama unajua threesome Nairobi ni kaa salamu. So yes, threesome Nairobi siku hizi ni kaa salamu. So they wanted it. So kuanza kublame ati, oh, sijui I didn't, ati forced me.
Ati they wanted threesome.
They wanted it. Ati unaitwa kwa room na beshte yako ako huko already na eh.
Nikuulize Jay. Unasema threesome ya chali moja na demo wawili. Anatoka kwa heshima akiingia huko.
Si ndio? Si anatoka huko akiingia huko. Si that what nini no.
Alafu sasa hizo mnafanyaje? Amevaa CD ama nyinyi ndio mmevaa CD?
Mi sijui kama walikuwa wamevaa ama wajavaa, mi I don't know.
Hapo amevaa, si ndio hiyo walisema walichukua Peps. Hebu nipatie story. Nataka kuelewa vizuri. Unajua inakaa kama wewe ni mjanja. Hebu fungua kamera je. Nakutumia za break.
Ah, bigi ni bado niko nini, asijamka please.
Niko na kadhaa hapa kanitaje kwa M-Pesa kangu.
Asijamka please.
Jay, unasema threesome imekuwa siku hizi ni kama salamu Nairobi.
Eh? Siku hizi wasichana Nairobi unapata tu, that's the nini by the that's the new trend in Nairobi.
So are you telling me that Nairobi people have become, women have become so cheap that they are comfortable having sex with one man, two women?
Yes.
Hey, how?
For real.
So you don't even need to convince them. Just tell wewe kuja na sister yako na best yako and then boom, inakam.
Yes, hivyo ndivyo iko for real.
Guys, I need to relocate to Nairobi. Aha, endelea.
Hivyo ndivyo iko. So those two guys, unasikia ati
But sasa unajua hii scenario, wanasema ni kama hawakuwa the player of the match is saying that it was not discussed that way. She ended up coming in to save the day because of her friend.
Sasa the friend was ni kama mi naweza sema she was just shy.
No, hakusema alishai. The friend says, amsema vile asema, I think Chris ali miss shimo, akaingiza kwa shimo mbaya. Unaelewa? Na the friend hakuwa prepared. Unajua shimo hiyo, shimo yuko hiyo, shimo ingine lazima uprepare mtu mentally, cause si kila mtu anaelewa hiyo shimo inafaa kutumiwaje. So probably alienda akafanya nini? Akaslaisha mboro kwa hiyo shimo mbaya. Ule dem akapiga nduru. Hiyo ndio best yake. Si mimi nimesema guys. I'm just narrating what was said. Ule dem akasema, "Hey, bestie," wanaitana babe, babes, ameingiza kwa shimo ya nyoka. So ule dem unfortunately simu ikalia. So vile simu yake ililia ikamsave because aliambia Chris, "Hey, hii ni phone call important na lazima nifanye nini? Lazima nichukue." Sasa nikabaki yule best yake amefanya nini? Ame take over. Unaelewa?
Okay, yeah, mi na get. Tuseme tu Chris alikuwa mlevi, akuona hiyo nini. So tuseme tu alimiss.
Hebu nikuulize babe, hebu fuck, mpaka nakuita babe.
So
Nikuulize aje? Je. Mtu akiwa mlevi, kwani ukilalia dem utamisaje shimo? Unless kama amelala na mgongo.
Maybe alikuwa anataka kumpatia backstroke, so akanini, akalala hivyo.
Akalala na mgongo. Hapo ndo guys, kwenye alikuwa kwa ile live alala aje?
Eh, sasa mimi nakwambia jinsi alikuwa amelala mgongo kamenwa nini kidogo.
Sidhani alala na mgongo. Sidhani alala na mgongo. Unajua pia kuna mademu mengine nini yao guys. Jane, pole. Jina bibi kwa mdomo yangu a lot. I think kuna mademu mengine kikojozi na kwa hiyo shimo ya nyoka inakuwa very close.
Sawa.
So probably hii shimo ingine ilikuwa very wet. Kwenda kuslide hivi ikagonga ile mlango ya huko nyuma, akapiga nduru.
Eh, okay, huyu msichana mimi naweza.
Because in my opinion, I think, in my opinion, I'm assuming like before ugonge mtu nyuma lazima ukuwe na, like you must have that conversation with them. Si ati mgongo nyuma, acheni pia ufala nyinyi na nyinyi, msitudanganye hapa. Mnapeana mkundu hapa 24 hours a day, tunawajua hapa ni vile mko na uonga. Probably this lady was not prepared for that. Hakuambiwa apeane gate B. You guys are giving gate B more than any other person in the world. I've recycled that shit on internet. Wakenya ndio wanasqueeze mademu wa Kenya wanapeana gate B hata kushinda yeye. In fact hata wanakubeg nayo. Anyway, let's stick to the discussion. So I think in my opinion, I think Chris alienda huko kama ile kitu imeteleza. Kwa sijui nasikia walitumia Arimis, sijui walimfanya walitumia Arimis. Unajua, you know Arimis is very soft. So nikafikiria maybe alipaka Arimis mingi ikaingia huko, yani kwenda kugonga shimo, ikaslide kwa shimo ya juu, ikaingia kwa ikagonga mlango. Ule dem naye kusikia hivi. Unajua sasa, by the way, Chris pia guys, mimi pia the only part nasema guys, mtu akilewa, when somebody is drunk, especially ukikunywa hii, to be honest with you, let me tell you guys the truth. Hii JD inakuwa ni kama kiongeza nguvu cha kiume hata kwa wanawake wenye wanakunywa hii kitu. Kama wewe ni mlevi unakunywa JD, unashika mboro imesimama 48 hours a day. Si uongo, I swear. Kama nasema kama kuna chela nakunywa JD hapa sema. Hii kitu unapataga
Hiyo ni ukweli. Hata dem akikunywa JD unasenga kaa pussy tu ina nini hazard.
yani uko tu unataka tu mahali uingize shimo. Unataka tu shimo ilale mahali.
Exactly.
Unataka tu shimo. JD inaweza kufanya mboro yako isimame the whole. Ngoja nipige shot, ngoja nipige shot baby. Hebu kwanza nikuangalie. Unajua sasa nimekuita hapa babe mara mingi. Nikiacha utanini utanichukua. Anyway, mimi kitu nilisema na kichwa yangu. Chris pengine alienda kuslidisha kwa shimo, ikaslide juu kitu ilikuwa imepakwa Arimis, ikaingia kwa shimo ya nyoka. Dem naye kwa amekuwa prepared for shimo ya nyoka. Na I think pia guys, this is my opinion. Mkitaka kuni crucify, I don't care. I think pia udem kitambo aende atolewe manguo na amekuwa amenyamaza na akakubali kuingizwa ile kitu hata kama ilienda kwa shimo mbaya. I think she was also ready to give it out. That is just my opinion, guys. Don't crucify me. I'm just saying what I'm observing.
Exactly.
I think also she was ready to give it up.
Hata mimi that is my point.
So let's say if it's not for that call, let us not say what if she wasn't called.
Okay.
I think she was also ready to.
Si nini game ingeendelea.
Ye pia alikubali kupeana hiyo kakitu guys. Tukueni tu watu tusemeni ukweli. As much as mtasema oh umeniumiza sijui mara sijui consent sijui angora. Kizungu mingi za bure zina waste your time. I think pia udem.
Bigi.
Yeah.
Sijui kama unajua kama kutoa jeans ukiwa mlevi vile it's a lot of work.
Mazi ni hard mazi. Kwanza hizi pipe mnavaga zimeshika mwili.
Hiyo ni kazi mingi, hiyo ni kazi mob. So udem kabla yani ateremshe hiyo jeans na ajipate kwa bed na wet, eh?
Ashikwe, ashikwe.
Na wet.
Na Jay, remember pia matiti yako nazo, matiti zinakaa nini? Matiti zako unajua ziko huku, ni zile za ni kubwa zimehang. Si kubwa zimesimama. Ni kubwa zile ziko huku chini zina. So pengine Chris alikuwa amemnyonya matiti, amemnyonya au amemshika matiti, amemshika. Unajua pesa zingine kama alikuwa ameslide slide. Wewe msije hapa kunipanga.
Nini?
Mtu anakuja hapa mimi guys, mkitaka mnijudge vile mnataka, nyinyi si Mungu. Wengine wanajua nyinyi ni wachawi usiku, mnahubiri mchana. I'm just saying, I'm just narrating this story. Ukiangalia anaitwa nani, Beatrice. Wacha niwatafutie Beatrice guys muone. Anaitwa Beatrice nani? Let me search for her.
Ah, Bigi wacha stop, wacha tu tunini nao.
No, nataka nimsearch. Nataka nimsearch muone tunyonyo. Unajua mnaweza sema hapa nasema stories za jaba alafu mwanze kunisulubisha kesho. Ni kama mimi naogopa. Mimi siogopi Beatrice Muthoni. Ah, hata ndio inakuja. Kumbe kwa search list yangu. Guys, ukiangalia huyu dem Ule mako na zile nyonyo zenye usipovaa bra zinaanguka pangla. Unamcheki? Unde anasema ni kama aliingizwa kwa matako kimakosa akapiga nduru. So I think, in my opinion, I think shimo iliingia kwa shimo mbaya, akasikia uchungu. Akasikia uchungu juu hakuwa prepared. Guys, wacha nikwambie ukweli, TikTok watu wanakulwa huku, madem na maboy. Mna hadi hiyo sijui mnasema ati shimo ya nyoka. Hiyo shimo ya nyoka mnapeana. Mimi niko na mavideo zenyu, ni vile guys, ni vile sijaitaka kuexpose watu. I've received so many of your videos. Kwanza nyinyi mnajifanya wazuri, mnadinyana hii TikTok. Ni vile tu wengi wenyu hamjai nikosea. So I would never bring a thing here. Guys, I get a lot of videos. Mimi ningekuwa nimefungua Telegram saizi, I swear to God I would get probably $200-300 subscriptions every month. I just don't want to do it because sijaona sababu ya kuifanya. Na ile style mnakulana nao Kenya na mkimake ma video. Hey, Mungu awasamehe. Mimi one thing I can tell you.
Biggie, ona, ona. Unaona hiyo dick kuslide, alafu huyu kusikia uchungu na kupigiwa simu and her going to the washroom to receive the call. So udem after kureceive call ni guilt tu na kapombe kakashuka kidogo after simu ya
No, I don't think it's guilt. I think ni maybe ni ile the reason the reason no, the reason for that call maybe ilitoa moods zake kwa ilimtoa kwa moods.
Hapana Biggie, unajua ni chali yake alimcall. Exactly. So hiyo kulia asiseme ni uchungu alifeel kwa anus. Hapana. Ili slide yes, na kaniniwa shimo mbaya. But hapa kwanza kulia ati aseme ati ni kama alikuwa anataka kuingiwa haga. She was collaborating before the nini. She was cooperating before apigiwe simu.
She was complying with the rules.
Yes. So acha kunini kukani kama MC Chris pekee ndio alikuwa anataka. Pia yeye alikuwa anataka. Juu mimi nimesema kuvua jeans na kujipata uko wet. Hiyo ni kazi mingi sana kwa mlevi.
Steve Nice umefika level 39, hujanitumia nini lao ni Mkundudhe. Oh, ni 36. Pole we Mkundudhe, hebu nitumie. Sasa mimi nakwambiaje Jay? Me, I wasn't here to judge anybody or to discuss anybody wrongfully. But I think in this opinion, with this kind of a specific case, you ladies also need to be responsible. Huwezi jibeba umeenda club, umejinunulia pombe alafu niambie una pesa cab kurudisha kwa nyumba yako. Na umeacha mtoto na mfanyikazi ukisema analala. Uende ulale kwa mwanaume, alafu useme ati yako andako. Guys, mimi to be honest with you guys, when I used to live in Kenya, hakuna place kuma kupata ni rahisi kama Kenya. Kenya unakula dem juu umemnunulia tu chips kuku. Chips kuku hivi tena. Hivi hizi chips kuku tu kina tu mwanamke chips kuku. Ashakuvulia suruali. Ukinunulia tu dem hivi chips na kuku pono ile tao. I swear to God. Aenda pata nyumba iko na flat screen na vile Chris amepamba nyumba. Hey. Na vile Chris amerembesha nyumba. Unaambia dema aingie kwa ile nyumba ya Chris aone microwave, aone kuka, aone sijui nini imefanywa nini.
Apelekwe aende balkoni.
Aende kwa balcony apate ile kiti ya kuswing hivi. Alafu angalie fridge aone vile fridge imejaa. Si anasema tu ndio bwanangu. Unajua saa hizo mtu anataka tu kudinya atulie. Najua kesho nitacharazwa juu ya hii story but it's okay. Mimi ni mazoea kwani mimi nawaogopa. Mimi I still stand with my opinion and I'm saying that if you're all responsible individuals, we would not get ourselves into this kind of crazy situations.
But Biggie, nimekwambia before dem akitoka kwa hao, maybe tuseme walipatana.
So meanwhile, Hebu kwanza nikufollow babe. Utanipea mechi, si ndio?
Before, sikiza nikwambie, before dem atoke home, tuseme maybe walikuwa wameongea because we don't know kama walipatana ama they were nini, but
No, walisema this was their sentiment. This was their statement. They said they both met in the same place at the club and it was time to go home. And unfortunately or fortunately, Chris was the only person available at that time. Na wakabebana. And before one thing lead to another, wakajipata kwa nyumba ya Chris. But the only thing why nasema waliongea ni ile part yenye anasema Chris alichukua Muthoni kwa mkono specifically direct to the bedroom.
Asikiza nikwambie.
Guys, would you go to my bedroom straight away without having a communication with me? Kama uendi kunipatia kasusu.
Okay, Sikiza Bigi, nikwambie, unaona sa hiyo time ya wako kwa klabu wameketi, kuna kale ka conversation kanakuanga kwa table, kuna hiyo conversation mnakuanga mkiongea nini, utaenda home, ama nitawa drop, vitu kaa hizo, una get? So mi naona walikuwa
Me I think wametucheza. I wish tungepata tu from the club and all that kind of story. Then it would give us more.
yes, hizo ni vitu walikuwa washaongea. And then I think udems unasikia anasema she was not comfortable, so alimwambia tutaenda yes, but uite pia beshte yangu akuwe hapo. Ni vile tu udema hizi.
So alikuwa anataka kule beshte yake akiona ama sielewi.
Oh, nimekwambia Bigi, nimekwambia Nairobi siku hizi threesome ni kaa salamu, na nimekwambia unaona wasichana wanaitana na babes babes siku mingi siku hizi.
Hebu nikuulize sweetie. Hebu nikuulize sweetie. Senye let's say umeenda threesome na beshte. Senye beshte yako anadinywa, wewe unafanya nini? Unapapasa mgongo, like what do you do? Like, me hebu tell me in that scenario.
Utasikia mara ya kwanza Chris aliwageuzia akasema walikuwa wanashikana shikana. Chris kuna time aliwageuzia akasema walikuwa wanashikana shikana
Ya nilisikia hiyo na wakaruka pia walikuwa wakali. By the way, walikuwa wakali hiyo time walisema wanashikana shikana.
na wakaruka. Sasa hiyo part ya kuruka, msichana anaweza danganya tu, girls can lie, me I'm a girl.
Acheni niwaambie, I was there ikianza. Chris alisema ati yeye na huyo Beatrice, they had a thing. Yeye na huyo, so walikuwa wanafiliana hata wakitoka kwa club, they had my feelings.
Oh, so it's something that has been going on. But why is she lying though? Why is she not stating that part that walikuwa na kathing?
Because she had lied to Diana and she wanted that Chris ndio ahandwe, story yake ikae mbaya.
Oh, so it's kind of a slow motion relationship that has been going on.
Yeah.
Damn.
They have met before and they have drunk together. The lady also said she was contradicting herself all the time. Hmm?
Yeah, mimi nilimsikiza huko kwa Chris nikachoka roho. Fabio, thank you. Is that the same Fabio? Fabio, can you send me a lion and then I'll forgive your sins because I have a birthday coming up. Guys, who Fabio ndiye aliandikaga mboro yangu? No, that is not her. Huyo ni free dogs. Anyway, endelea mama yao. Aha.
Yeah, so these guys have been seeing each other before. Wanajuana. You remember these girls, ni mwenye alichangiwa mtoi wake akienda India. Hmm? And
No, hiyo ya India tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi hata mimi nilichanga kwa India.
yeah, and most of the time Chris was in the middle of that mchango. So they know each other vizuri.
Yeah.
Na huyo dem akasema ati she felt comfortable na Chris and she felt security kwa sababu ni Chris ni mtu anajuana for a long time, na akasema they have been drinking na yeye but eti hajai muomba. Chekesha hapo, unachekesha.
Ngoja, ichekesha ni kwa effect.
Chekesha iko hapo kwa sijui sound effects. Haya, Chris naye akasemaje?
Thank you.
You know,
Free dogs, I love you too.
mimi I was sitting at my table alone, nilikuwa nakunywa peke yangu. Then hao watu wengine walikuwa wanakunywa mabia bia mabia bia, bia zao zikaisha. Mi nilikuwa na mzinga, nikabuy mzinga ingine. Huyu dem kuniona niko kwa hiyo club, yeah, pia yeye akakuja, wakasongelea kusongelea nayo
Oh, so walisongelea meza ya Chris juu ilikuwa imechafuliwa.
imechafuliwa na mamzinga na mashisha kama tatu, eh?
Damn.
In short, walikuwa wanatega, walikuwa
Ae.
So ni greed na njaa iliwapeleka huko.
wameenda kutega, they were hunting.
Hilo tulikuwa naongelelea kuhusu hapa na huyu bebu wangu Joy. Endelea mama yao.
Ehe. Sasa leo nilikuwa na time mingi sana ya kusikiza hiyo chai. It was very appetizing, by the way. So wakakaa hapo, huyu nani Chris mwenyewe akasemaje, mimi na huyu Beatrice we had a thing, eh? Kwa hivyo walikuwa wanafiliana, unaona? Sasa ndio wakaamua waende tu, waende juu watu wametei, waende tu kwa Chris, eh.
Kwake. So, hebu nikuulize
Kwenda kwa Chris akawaonesha sitting.
mama yao, kama walikuwa nafiliana na wameamua kwenda kwake, were they going there to nini? Walikuwa wanaenda kuswali, kusali, kuomba ama walikuwa wanaenda kufanya nini? Hapo ndo nachanganyikiwa.
Imagine. Alafu ujue nani huyu Beatrice ndiye aliita huyo Frida. Frida alikuwa sitting room.
Guys, I think Beatrice ni muongo kwa hii situation. Let me be honest. I think Beatrice is the pathetic liar.
Anasema
Beatrice need to come here and tell us whether they were having an affair with Chris or it was just a fucking common friendship. Guys, tafuteni hiyo Beatrice. Mimi that is the only question I have for her.
Bigi sikiza, hebu Bigi sikiza, unafaa kujua huyu Beatrice alisema alikuwa dry spell. Alafu pia usisahau the friend alikuwa dry spell pia.
Beatrice hakusema alikuwa dry spell. Friend alisema alikuwa dry spell. Beatrice said
yeah.
Eh.
She's been preserving herself for somebody that she's hoping to get. Which unfortunately she has that somebody.
Hoping to get, lakini akuwa
Unasikiza? So the only thing that she was doing was resisting herself from giving her cocoa to the wrong person. But initially alisema kuna mtu. Huyu mwingine ndiye akasema alikuwa na dry spell. The so-called friend.
Yeah.
Sasa wacha nikwambie, hakuna ati udem aache tu kudanganya.
Oh,
Hata yeye alikuwa, nimekwambia kuvua jeans, kukua wet. Mama yo, huoni hiyo ikiwa a lot of work?
It's a lot of work. Alafu unajua yeye ndiye aliendea ule dem mwingine. Kwa hivyo waliingia huko kwa bedroom wakaambiana na Chris ni aje tufanye threesome.
Exactly.
Endea ule dem. Na yeye juu hiyo dem pia yeye alikuwa ametei. Huyo Chris ndiye alimuendea living room.
Guys, hebu ngojeni nipigie Chris simu sasa. Mimi sasa nimechoka na he say she say. Wacha nitafute Chris.
Yaani unataka hii story irudiwe part 3.
Siwezi mtetea kama ako hapa.
Sasa ndio tutadanganywa vizuri.
Part 5 na 6 ndio tudanganye vizuri.
Alafu kuna mtu aliongea kwa comment section, Beatrice akasemaje? Ni nini? Nilisikia utamu, kwendeni huko. Si ni mimi nilisikia utamu. Akarudi akageuza story tena. Akashindwa, ala, kwani nimeropokwa?
Hapo mali ya story ya kunibamba because you can't hack the victim while you are the victimized. Mimi in my opinion I think ni kama walikuwa na date. But Chris amekuwa club, atashika simu kweli? Ndio hata ameshika. Yellow? No, si ameshika. We, hebu mtafutie huyo Muthoni. That is where we know the truth. If they were having an affair, then Muthoni alikuja kutudanganya, and that is what it seems like.
Alafu akasema ati saa zile ulianza tu hivi, saa zile tulianza ndio nilipigiwa simu. Kwa hivyo walianza wakafika katikati kama hawajamwaga. Eh? Kufika katikati simu ikapigwa.
No, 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 hakuacha katikati. Mama yo, mama yo. I think hapo patia katikati, I think Chris alienda kuingiza mboro kwa nyapu na alipata kama kule kwingine kuna teleza. Mboro ikagonga shimo ya matako. Hapo ndio simu ikalia na akapiga nduru na unajua kama guys, if somebody is drunk, let us be honest, if somebody is drunk, mtu akilewa guys, mtu akilewa anataka, yani unatakaga tu ingie ikae huko ndani, hata kama umejui iko wapi, ikuwe Shakahola, ikuwe Ukuhola, ikuwe wapi, hata ikuwe kwa shimo ya nyoka gani, wewe unataka tu ingie ikae huko ndani.
We, na vile hiyo ni uchungu.
So I think probably Chris alikuwa amelewa, kwenda kuforce ile kitu inge hivi ikaslide. Unajua zile shimo zingine zinakuwa very close, by the way, very close, like wale wanakuwa kama twins. Ikaingia kwa shimo ya nyoka. Ule akasikia uchungu hapo ndio akarealize, hey, wewe huyu jamaa ameingiza kwa shimo mbaya. Ndio sasa maneno yakalipukia hapo. Maneno lilipukia hapo juu beshi yake alisema vizuri ati oh, ati alikuwa anasema amefanya nini, ati Chris ameingiza kwa shimo ya nyoka.
Lakini pia hapo hata juu wanasema ati nani Chris mwenyewe anasema alipiga viboko sawasawa. Ni kama pia hao walifanyishwa madhogodhanio kwa sababu wote hakuna mwenye alimwaga. Chris ati hakumwaga wengine.
Yaani hizi kelele zinapiga hapa na hakuna mtu alimwaga surely.
Wait. Hebu ngoja, we una expect nani alikuwa unafikiria nani alikuwa na time ya kutafuta G-spot hiyo time? Kumwaga ni bidii yako ung'ang'ane hadi umwage. So hapo na watu walikuwa walevi, time ya kukama haikuwa hapo. So mwenye alienjoy tu ni Chris.
So many Steve was the seller did not deliver the food. Steve, let me tell you one thing. Steve, hii ni scenario yenye the company is complaining, the buyer from the company is complaining, the whole thing is messed up. Nobody is holding any responsibility of not doing their job. That is what is happening here. I don't think that is fair judgment, or rather, it's not realistic way to handle things. But in this one, I think this lady is coming out to say this whole story, part of the stories. We both need to look into both sides, ndio tujue what is happening.
Yeah, we listen and we judge. That is our problem, my guy. We are so quick to judge. Saizi mafeminism wamefungua live left, right and center. Oh, this, oh, that. Na mjue pia saizi kuna watu watakuja na fake stories. Obvious. They will come and lie the way they were victim of this situation. You know, if we don't have any tangible evidence based on any party that is bringing this story up, we just don't need speculations with such stories. We need a whole sentiment with the real story. Because kuna watu wengi saizi that want to guys, I'm looking out for a brother. I know there's so many people that will come up with, oh, Chris alifanya, Chris alinifanyia. We should not look into he say, she say situations. Kama mtu ana evidence, if somebody does not have a whole conversation of the evidence, then we should not just listen to them. Na to make sure hii evidence it's from both sides, where we can both verify that hii story imetoka huku na huko. Isitoke tu kwa mtu mmoja. That is my opinion. Because Chris, be aware that for the next few weeks, days, what watakuwa on your ass with this story. Those who mean well, those who are here to demean you, those who will make you look less of yourself, wenye pia wanataka to come with stories just to make people understand some things that are not existing are really existing. So be ready for it, my brother. Be ready for it. Fidel, nani, ready for war, ongea.
Ah, nilikuwa tu nataka kusema haki sisi madem tunafaa kuacha hii tabia mbaya, you know? Like kama mtu, mimi personally nikitoka kwa nyumba nikienda out, najua mwenye naenda kutana na yeye kama naenda tunaenda after out, kama tunaenda kufanya kitu ingine, already nishajiprepare, nime shave, nime make sure kila kitu iko sawa. Hivyo ndio madem sisi tuko. Hey, huyu msichana jamani, yo manyonyo.
Focus bana, tuendelee na mada.
Sasa nitafokasaje? Hata mi pia
Kwani pia umeshakuwa lele?
they look nice. They look nice.
Ushakuwa lele unataka manyonyo.
Ah, kwani wewe unajua leo? Yeah, so tunafaa kuacha hiyo, already hao mademo walikuwa wanajua wakichukua hiyo ride, wakifika huko, wakiingia kwa bedroom, wakitoa nguo, walikuwa like watu waache kuharibia watu jina, it's so wrong. It's so wrong.
Thank you.
Na hizo manyonyo ziko smart. Thank you.
Nikuulize Agalto, ready for war. Pia unakuwa lele?
Mi ni both.
Both ni gani? Wewe ni bayo?
Yeah, wote wawili, wewe na yeye mwenye ako kwa big screen together.
Eh, hebu chukua yeye, mimi achana na mimi tafadhali. Sitaki kwenda hiyo mrengo. Wewe ndio uanze kuniingiza vidole kwa matako. Hii haifanyiki.
Ulisikia Frida aliingia.
Kuniingiza vidole mbili kwa matako. My friend, hapo ndio sasa hata hiyo ngoni inaisha, vita inaanza hiyo. Immediate effect, it's war declare that time. Naweza kurusha nje na nikuchape na chupa ya Jack Daniels kesho nikuje nishikwe na polisi. Vidole kwa matako, oi. Na vile matako yangu inakuwa ni sensitive na mauchungu mingi.
Lakini Bigi, tuseme ukweli, Big Daddy, ongea ukweli. Nataka kuniambia nyinyi hampendi vidole huko nyuma? Kuna wenye mmewahi ingiza?
Well, I see people talking about it, but maybe I'm talking. Let me not represent the society.
We, nani, don't contradict the we are enjoying the view.
Sema ukweli.
Please let the story collaborate with the view. Tuende, tusiende kwa matako.
Sawa.
Hey.
Huyu ni kama ananyonga huko chini. Sawa, will hurt.
Mimi kwa jaribu kuingiza vidole kwa baby girl, kwa jaribu kuingiza vidole kwa matako. Hiyo ngoni itaishia hapo. Ndaisha ku my erection itaisha hapo, itaanza ni vita.
Utasikia utamu, jaribu siku moja.
Yeah. Matako yangu ni uchungu, hata sitaki. Constipation peke yake inafanya nasikia vile nasikia. Wewe watu wenze kuingiza vidole hao.
Ukiingizwa vizuri utasikia utamu.
Bro, sijaribu hata hiyo vizuri, achana nayo.
Gigi, let me talk alafu nishuke.
Nipandishe. Bro.
Mtu aonyeshe tu kimoja.
Okay, nini, let me talk and then nishuke. Okay, mi nilikuwa nataka ni
Ona, wacha nikwambie. Ona, Ona,
Brighton.
Tinka.
Tinka, Tinka ameingia, wacha Tinka ongea.
Hey, Tinka.
Tusikize Tinka kwanza. J kiasi.
Mwanaume unaguza hapo medulla oblongata, unaguza vizuri, alafu nasi unacheka nini?
Wewe Tinka umetoka kwa simu gani tena wewe?
No, unaguza vizuri.
Ah.
Na kutafutia moja wa US. Sasa nikuulize, umetoka burial, the way that burial ilikuwa congested, kulikuwa na watu wengi.
Hiyo jasho yote hujaosha kuma, umeenda club, mmekunywa, mmelewa, yani una taste chumvi, una taste chumvi ile ya kupea ng'ombe times two. Mmeenda mmelewa club after kutoka kwa burial na ile vumbi na ile jasho, hujaosha kuma, hujabeba nguo za kuchange, umejipeleka kwa nyumba ya mwanaume.
Big Daddy, mi si.
Guys, kinembe ukiweka chumvi hivi, kinembe ukiweka tu ulimi hivi, kinembe inakaa acid hiyo time. Dai. Imagine the whole day. That day kwa Chira kulikuwa busy. That day guys, Chira's burial was busy. Kulikuwa na watu wamefinyana hivi. Watu walikuwa wengi hivi. Kinembe. Chris, Mungu akubariki. Chris, kama ulimi yako ukiungua, may God bless you my brother. That was too much for a man to handle. Alafu ni kuma mbili. Guys, hizo kuma inanuka obambla. Mnajua obambla? Obambla zile zinatoka kwa maji zinakaushwa. Imagine kuma imeshinda kwa jua the whole day. Ikaenda kwa club the next night. Alafu umeenda kukula hiyo kuma. Guys, kuma ina taste kama besi acid ya battery. Chris, my brother, God bless you. You did well. That was not an easy war to fight. These women are fighting to put you down. Oh my God, they put you through trauma. Just guys, imagine. Just imagine. I'm not being sarcastic. Imagine umetoka matanga the whole day wameshinda huko. Matanga Chira ilikuwa very busy. Kutoka kwa matanga mmeenda Quivers. The same clothes. Kutoka kwa matanga mmeenda Quiver kudance with the same clothes. Hujabadilisha manguo. Hujaosha kuma. Guys, kuma ina taste kama betri za acid. Uwi. Oh my God, Chris, Mungu akusamehe. Chris, take heart my brother. It was not an easy journey for you. Hi. Hey. Oh. Kuma inaweza choma ulimi yako guys. Okay. And imagine zile betri tulikuwa tunaweka betri mbili hivi. You want to test the power of the batteries. Yeah, like, you can put the two of them hapa. Na ukipata strong battery, I swear inachoma hapa, inachoma ulimi yako. Do you guys remember when you used to test batteries? Mtu aliwahi test battery aniambie story. Thank you baby. Thank you baby. Ah, baby ulirudi mambo, umerudi block. I'm just saying guys, like I'm bro. Two batteries, acid battery, acidic battery. This is serious.
Biggie,
Very serious. What do you have to say my brother? Guys, mnifollow, mimi sina maoni. Hii imenishinda. Inaachia Mungu.
Before tuende hapo, tunaweza rudishia ule demu alikuwa hapa. Kwani shida ni nini? Ndio tuendelee.
No, sitaki kumforce. Me, I don't want to feel like watu wanaona ni kama cloud. Unajua saizi na feel sweet, anaona kama story yake is out there burning. No, this is not something to play with. They're putting somebody's son at a risk.
Sawa, wacha tuende.
Nimeuliza swali. Walienda burial the whole day. Wametoka burial the whole day. Wameenda club the whole night. Wametoka club the whole night. Pengine hata kama mwingine alikuwa ananyesha maze, hata kama ulikuwa umevaa ngodha. With the sweat, with the heat. Yaani kuma yako ina taste chumvi, bado umepeleka hiyo kuma huko na bado unapiga kelele. And I bet mwenye alisema alikuwa anatolewa longi na nguvu hata alikuwa ameoga. Alikuwa ameoga. Alioga kuma saa ngapi? Ameingia huko kama ameenda bedroom. Oof. Guys, hizo ni zile
But to be honest, nasikiaje Biggie?
unakulaga kama umevaa mask. Umevaa mask. Pia kuna Tecno. Hii simu gani unapigiwa simu unaingia kama uko live? Shuka chini wewe tap screen na share live. Bloody fool. Kwa nini guys, mimi naenda kulala. Hii imenishinda, but I say one thing, tusirushe Chris chini ya basi. We should be reasonable and have some reasonable conversation with this whole situation. Hi Chiri. Oh, ndio huyo amerequest. Ako wapi? Alikuwa anaita nani guys? Queen who? Queen, rudi hapa juu, hatujamalizana. Kama ni bundles hauna nitakutumia. If bundles you want, I'll buy you bundles. Chiri, mambo.
Hi, Biggie.
How are you baby girl? How are you doing?
I'm good. How are you?
Moderators, stop bringing these people up. Niletee Queen juu. I think ni bundles zake zimeisha. Nimtumie za bundles na kuja juu. Ama Chiri amtumie. Chiri amtumie bundles.
Akaunti yangu imekuwa suspended mpaka the 27th, no wonder niko na hii hapa.
No, ya M-Pesa si ya nini. M-Pesa imesuspendiwa. Hii hapa ni gani? Si ni ya main account yako?
No, this is not my main account. This is my backup.
What did you do? 27th na birthday yangu ni wewe.
Sasa si account ikienda imeenda. Unataka nifanye nini?
Chiri, kwa serious. Sasa utani gift na nini?
Umesikia yezi gift? Si main account bado inaweza gift.
Mi jokes kama hizi sipenda. Guys, niko na birthday on 28th mazee. Sasa umeanza kunini? Na wewe ulifaa uniletee two lions surely. How is it gonna be? You need to stop this BS.
Wewe koma, two lions, two lions tuliongea wapi wewe? Hebu nipatie moja kwanza leo.
Chiri, mi sipendi hizi jokes za pesa. I don't like these jokes za pesa.
Na mimi ndo nataka nitumiane pesa.
You're supposed to be my MVP. No, no, no. Who dem? Okay.
And you want me to send someone money?
No, that was a witness to a case that needed to be solved. Anyway, let's forget about it, guys.
Wait a minute.
People will think we're chasing clout. So let's do this. Let's tell them one thing. Whatever happened between these three people should have not been brought up on social media. If they were really good people, they would have solved it off the social media. It did not have anything to do with us. I swear to God. It's a good experience and it's too late. Chira's soul has been resting in peace. They do not have to bring it here. Unfortunately, they did. And now the only person that was being blamed is a man who was apparently involved in this whole situation. But I don't think that is right. Everybody need to be accountable for some irresponsibility at some point. That's my opinion. And I'm done. When di talk?
Mostly, Biggie, Biggie.
Yes.
To be honest, my point, I think this story kama unasikia ilikuwa ya zamani na kuna mtu alikuwa anajaribu kuna mtu alikuwa
Ni zamani, ni time ya Chira alidai bana. That is a long time, bro. Hello?
anajaribu kuleta Chris down. Unanipata? No, through since alikuwa na ka intel kidogo tu, akaona atumie that only case as a way of bringing him down, of which anaona ni kama inashindikana, so he's trying to bring a story of rape case so that ionekane ni kama Chris alikuwa na force wanawake.
But
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.